Naam, Raila Odinga katika harakati zake za uanaharakati na kupigania nafasi za kisiasa alipewa majina ya utani si haba. Baadhi ya majina haya yakiwa Tinga, Baba na Agwambo. Hata hivyo majina haya yalikuwa na maana yake. Veronica David anaangazia majina haya.
Nipigwe teke sitarudi nyuma, o nipigwe teke.
Kwa kiongozi aliyependwa na kuchukiwa na Wakenya kwa kiwango, Raila Odinga alijizolea majina ya utani si haba katika harakati zake za kisiasa.
Wameua sasa karibu zaidi ya 100.
Hulka yake ya ukakamavu na kutoogopa yeyote siasani ilimfanya kubatizwa jina Tinga, likimaanisha trakta, lililomfananisha na chombo chenye nguvu kisichozuilika. Hasa alipokuwa akiongoza harakati za mageuzi, akivunja vizingiti vya kisiasa kwa msukumo wa wananchi.
Leo wale ambao walikuwa na taswishi watajua kuna tsunami.
Kiongozi huyo wa ODM vilevile alikuwa mtu asiyeweza kutabirika, hali hii ikimpa jina Agwambo, jina la Kijaluo linalomaanisha mtu wa ajabu au mwenye uwezo wa kipekee na anayevutia hisia kali, hasa wakati wa kampeni na maandamano. Odinga pia alipewa jina la Joshua kuashiria kuwa angeongoza watu kuingia nchi ya ahadi. Jina hili lilitumika mwaka wa 2017 kumwasilisha kama mkombozi ambaye angewaongoza Wakenya kutoka kwa hali ya uongozi mbaya hadi kwenye nchi ya matumaini na haki. Hata hivyo, jina lililovuma zaidi ni Baba, ambalo lilitokana na nafasi yake ya kuwa kiongozi mwenye tajriba na ushawishi mkubwa. Alionekana kama baba wa kisiasa kwa wengi, hasa vijana na wafuasi wa upinzani. Jina hili pia lilionyesha heshima na mapenzi walionayo wafuasi wake.
Fisadi. Nawaomba tuokoe Kenya yetu na kura zenu. Nionyeshe kura ya baba.
Majina mengine aliyopewa kiongozi huyo katika uhai wake ni Jakom, Nyundo, Enigma na The People's President. Veronica David, Undugu TV.